Jana bwana, wakati naenda kwenye hiyo event ya kusherehekea miaka 26, basi nikawa ninataka kwenda na moja ya watu ambao nafanya nao kazi hapa Bongo FM.
Okay.
Sasa kumpata na mpataje? Cha kwanza nikarahisishiwa sana kwa sababu nilikuwa simpati WhatsApp. Mimi napenda sana nikimpigia mtu nianzie WhatsApp.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi bwana nichukue chap chap simu nikamtongea pale, akapatikana. Alipo bwana network ilikuwa taabu. Kwa hiyo ikabidi mimi nimrequestie usafiri wa mtandaoni kupitia pia app. Dereva amekuja hana chenchi. Ikabidi nimtumie kupitia M-Pesa. Yaani alikuwa nikasema M-Pesa imejua kuniokoa.
Kwa hiyo ulimtumia na kutolea?
Maana sikuwa na namna. Lakini sehemu tuliyokuwepo ilikuwa hamna maduka ya kuomba na chenchi, hamna watu nje si wamepaki vijiwe. Yaani ni sisi tu na magari ya watu waliopaki. Kwa hiyo niliona urahisi ambao nimepata pia kupitia Vodacom, lakini pia nimeona namna ambavyo wamenirahisishia maisha kwa sababu baada ya pale ni chap chap tulianza kazi. Kwa hiyo maybe ningekuwa sijui hizi faida za Vodacom, pengine ningechelewa sana kufanya maamuzi siku ya jana.